La polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema mpaka sasa limeshawakamata zaidi ya watuhumiwa 14 wanaofanya mpango wa kuhamasisha maandamano bila kufuata sheria na kusababisha taharuki kwa wananchi, sambamba na kufanya mipango ya kuharibu mali, miundombinu pamoja na kuzuru watu. Miongoni mwa watuhumiwa hao ni pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, aliyekuwa mgombea wa urais kupitia Chadema Tundu Lissu, aliyekuwa mgombea jimbo la Arusha mjini Godbless Lema, aliyekuwa meya wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob, pamoja na kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe, ambao hata hivyo wameachiliwa kwa dhamana ya polisi jioni ya leo, na kwamba jalada limepelekwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali kwa hatua zaidi za kisheria. Akitoa taarifa kwa umma, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amewaonya wanasiasa kuacha tabia ya kwenda kufanya fujo katika maeneo ambayo sio majimbo yao na kuwataka kufuata sheria ili kupeleka malalamiko yao Tume ya Taifa ya Uchaguzi badala ya kushawishi watu kufanya maandamano haramu.
Nini kinaendelea kufuatia operation za kuwakamata watu mbalimbali ambao kimsingi wamethibitika kuratibu, kusimamia, lakini kuwezesha kutekelezwa kwa kitendo ambacho kimsingi ni kinyume cha sheria cha kuingiza watu barabarani kufuatia kile wanachodai kwamba kutoridhika na mwenendo wa uchaguzi, lakini matokeo ya uchaguzi. Jeshi la Polisi Kanda linaendelea kuwashikilia watuhumiwa 12 wa makosa hayo ya niliyoyataja, yani ya kushawishi, lakini kusimamia, kuwezesha vijana kuingia mtaani kwa ajili ya kufanya vurugu, ikiwa ni pamoja na uchomaji wa matairi, kile walichokuwa wamepanga, uchomaji wa matairi, uchomaji wa magari ya watu mbalimbali barabarani, lakini walipanga pia kuchoma masoko, lakini pia kuchoma ofisi mbalimbali za serikali, lakini za wanasema za vyama hasimu na kwao chama hasimu ni chama tawala ambacho kimeibuka kidedea kutokana na matokeo ya uchaguzi mkuu wa Mheshimiwa Rais, wabunge na madiwani. Kanda maalum ya Polisi Dar es Salaam. Wa kwanza ni Freeman Mbowe, wa pili ni Godbless Lema, wa tatu ni Boniface Jacob, huyu alikuwa ni meya wa manispaa ya Ubungo. Anafuatia Edwin Sylvester, lakini mwingine ni Elisha Maganuka Elisha, anafuatia Sheheb, huyu anaitwa Sheheb Kiaruz Masud, anayefuatia ni Yohana Michael, lakini mwingine ni Salehe Omari, anafuatia Mohamed Omari, lakini aliyekamatwa mwingine ni Tundu Lissu, Tundu Antipas Lissu, lakini aliyefuatia ni Moses Fanuel Omari, na mwingine ni Charles Lenatus, na mwisho katika orodha yangu ni Esau Charles Bwere. Wa kwanza ni Freeman Mbowe, wa pili ni kamatwa katika maeneo mbalimbali. Aidha wanaendelea kuhojiwa na tunaendelea kukamilisha taratibu za kiupelelezi kabla hatujapeleka jalada letu kwa mwanasheria mkuu wa serikali kwa ajili ya kulipitia na kulitolea maelekezo.
Aidha, kamanda Mambosasa amesema jeshi hilo bado linaendelea kuwatafuta watuhumiwa wengine ambao ni pamoja na Halima Mdee ambaye alikuwa mgombea ubunge jimbo la Kawe kupitia Chadema, na kuwataka watuhumiwa hao kujisalimisha mara moja kwa ajili ya mahojiano zaidi kuhusu tuhuma zinazowakabili. Na taarifa.